Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu ni kujuze kuhusiana na kile kinachoendelea kule nchini Kenya katika maandamano. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Na karibu moja kwa moja ni kujuze kile kinachoendelea kule nchini Kenya. Watu sita waliuawa siku ya Jumatano katika miji kadhaa ya Kenya wakati wa maandamano dhidi ya serikali kupinga gharama ya juu ya maisha iliyopigwa marufuku na mamlaka, vyanzo viwili vya polisi vimesema kulingana na shirika la habari la AFP. Kuna watu watatu waliofariki huko Mlolongo karibu na mji mkuu wa Nairobi, ambapo kundi la waandamanaji walikuwa wamefunga barabara kuandamana, na pia kuna wengine wawili huko Kitengela na mmoja huko Emali mtawalia, kilomita 30 na kilomita 120 kuelekea mji mkuu wa kusini, kimesema chanzo cha polisi ambacho kimeomba kutokutajwa jina. Idadi hii ya vifo inathibitishwa katika miji hii mitatu na chanzo kingine cha polisi. Mashirika ya haki za binadamu hata hivyo yamedai idadi ya waliofariki kuwa ni 12 huku wengine wakijeruhiwa katika mojawapo ya maandamano mabaya zaidi yaliyoshuhudiwa nchini Kenya katika siku za hivi karibuni. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekosoa mamlaka kwa kile wanachokiona kuwa ni matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi, ikiwa ni pamoja na kuwarushia vitoa machozi watoto 53 wa shule. Waandalizi wa maandamano wanatoa wito wa kufutwa kwa sheria mpya ambayo imeongeza maradufu ushuru wa mafuta na kuweka ushuru wa nyumba wa 1.5 asilimia kwa wafanyakazi. Kwa sasa imesitishwa na Mahakama Kuu jijini Nairobi kwa sababu ya masuala ya kikatiba na usalama. Lakini serikali inasema hatua hiyo ni muhimu kurekebisha masuala ya ulipaji wa deni na kuunda nafasi za kazi kwa vijana wasio na ajira. Ijumaa iliyopita, maandamano kati ya waandamanaji wa upinzani na polisi yalisababisha vifo vya watu sita katika miji mingi. Kwingineko, Misri inatarajia kuyapatanisha makundi yanayozozana nchini Sudani kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele cha kikanda leo. Mkutano huo ni wa karibuni katika msururu wa juhudi za kimataifa za kuzuia mlipuko wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu. Serikali ya Misri ambayo kihistoria ina mahusiano ya kikaribu na jeshi la Sudan imewaalika majirani wa Sudan kwa mkutano huo wa kilele leo. Lengo ni kuepusha uingiliaji wa kigeni na ushawishi katika mapigano yanayoendelea. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo viwili vya habari vya Misri. Aidha, mkutano huo utaanza mchakato wa kufikiwa makubaliano ya amani ili kukomesha mapigano. Wapatanishi wanalenga kukutana na wakuu wa kijeshi wa Sudani pamoja na viongozi wa makabila. Mapigano kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya wanamgambo wa RSF yalizuka katika mji mkuu wa Khartoum mwezi Aprili na yamesambaa upande wa magharibi kuelekea majimbo tete ya Darfur na Khartoum. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Usisahau pia hapa VOT Studio tuna VOT Studio kwa ajili ya kurekodi muziki, kwaya, kipaimara, lakini vile vile nyimbo za wasanii mbalimbali. Usisahau pia tuna shoot kwenye harusi, kipaimara, msiba na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Mo_bin_Yusufu. Hii ni VOT Media.